Chama cha Mapinduzi CCM kimefanikiwa kupenya ngome ya Ukawa baada ya kuvuna wanachama kutoka matawi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kile cha Wananchi CUF katika jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Jimbo la Ubungo ni ngome ya Ukawa na linatetewa na Chadema ambacho kililitwaa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 na pia kilishinda mitaa mingi ya jimbo hilo katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa. Taarifa ya Steve Moyo inasomwa na Beni Mwanantala.
CCM imepenya ngome hiyo ya Ukawa baada ya mgombea ubunge wa chama hicho Didas Masaburi kuzoa wanachama wa vyama hivyo vinavyounda Ukawa ambao wamevunja matawi yao ya Kimara Bahama na Kimara Mafurunza. Masaburi amefanikiwa kuwashawishi wanachama wa Chadema na CUF na pia chama cha Wazalendo ACT kujiunga na CCM katika mikutano yake ya kampeni ya mtaa kwa mtaa inayoendelea katika jimbo la Ubungo.
Nawaomba wenzetu wenye itikadi tofauti na Chama cha Mapinduzi watuunge mkono ili wasiachwe na gari kubwa, gari linalokwenda kwenye maendeleo. CCM oye!
Pia katika mikutano hiyo na wananchi wa Ubungo, mgombea huyo wa CCM amekutana na vijana waendesha pikipiki maarufu bodaboda wa kituo cha Ubungo Darajani na kuwaahidi kuondolea kero katika kazi zao.
Mtachagua rais anayetokana na chama changu ambaye ni John Pombe Magufuli, ambaye amesema katika ilani ya chama na amesema hataki kuona bodaboda inasumbuliwa, hataki kusumbua vijana wa bodaboda, hataki kusumbua wafanyabiashara wadogo wadogo. Nina hakika atalitekeleza hilo, na nina hakika kuanzia baada ya kuapishwa mwezi wa 10, nina hakika kwamba matrafiki ambao wanawanyanyasa wataenda kutafuta kazi nyingine ya kufanya.
Jimbo la Ubungo ambalo linatetewa na Chadema hivi sasa lina mchuano mkali baina ya mgombea wa CCM Didas Masaburi na Saidi Kubenea wa Chadema ambaye anawakilisha Ukawa.